Mheshimiwa Mwenyekiti, asante sana kwa kunipa na fursa hii. Lakini mimi nianze kwa kumpongeza Mheshimiwa Waziri. Nimesikiliza hotuba yake kwa makini, nimeona kwamba ana mwelekeo mzuri sana ambao ataufanya na utaleta matumaini makubwa sana kwa wafugaji wetu. Tukupongeze sana Mheshimiwa Waziri na umeanza vizuri sana. Lakini Mheshimiwa Waziri, Mheshimiwa Mwenyekiti, maeneo kwa dunia ijayo, maeneo ambayo yatakuwa na biashara kubwa, namba moja ni eneo la IT, namba mbili ni eneo la chakula, lakini namba tatu ni eneo la tiba. Na wizara hii inaenda kuangukia kwenye eneo la chakula. Na kama linakwenda kuangukia kwenye eneo la chakula, ni eneo ambalo inatakiwa pia serikali ijiwekeze vizuri na iwe makini sana inapokuwa inatunza yale maeneo yake. Na niseme tu mifano michache. Nilimtizama jana juzi waziri wetu kaka yetu Bashiru wakati Mchengerwa anawasilisha bajeti yake na akisisitiza kuhusu ujenzi wa Muhimbili. Na wakati anasisitiza kuhusu ujenzi wa Muhimbili anasema sisi ni wajamaa. Na niliposikia lile neno wajamaa nilimwona Waziri Bashiru akipiga makofi na kufurahi sana. Akipiga makofi na kufurahi sana. Sasa nataka kukuambia Mheshimiwa Waziri, Muhimbili yako ni mashamba makubwa ya mifugo kwenye nchi hii. Muhimbili yako ni NARCO, Muhimbili yako ni mashamba ya TALIRI, Muhimbili yako ni kila eneo ambalo kuna ardhi kubwa ambayo ina uwezo wa kuzalisha mifugo na mambo mengine. Ni maeneo ambao wewe unatakiwa uende ukawekeze. Na ukitizama, kwanza nimpongeze mkurugenzi mkuu wa TALIRI. Wamenituma watu wa Siha, wameniambia ukiongea ukitusemea, sema mkurugenzi mkuu wa TALIRI amekuwa ni mtu mzuri sana kwa wafugaji wa wilaya ya Siha na wafugaji wa wilaya wa Longido. Ni mtu ambaye amekuwa akienda na anamaliza migogoro vizuri na kuwatengenezea wafugaji wetu mazingira mazuri, na naombeni mpigie makofi ya kutosha mkurugenzi huyu. Mheshimiwa Waziri, kule kwetu kuna shamba la NARCO. Huko nyuma ni shukuru Wizara ya Mifugo iliona lile eneo ambalo alitumiki na hawatumii NARCO na TALIRI wawekezewe wafugaji wetu wadogo, na tulifanya hivyo, iliondoka moja kwa moja migogoro ya wafugaji na wakulima. Lakini imekuja hapa karibuni, anatakiwa kuwekezewa mfugaji mmoja kule NARCO anayeitwa Akram. Ushauri wangu Mheshimiwa Waziri, huyo hatumpingi, mfugaji yule ni wa kwetu anayetaka kuwekeza, lakini wafugaji hao wadogo ni wa kwetu. Mimi ninachoshauri asipewe NARCO yote, kwa sababu kwa Kilimanjaro ambayo ardhi ni ndogo sana na hakuna maeneo ya wazi, ina maana ukimpa tu NARCO yote ukaondoa lile eneo ambalo serikali ilikuwa imewapa wafugaji wetu, ina maana umedinai wafugaji zaidi ya 3,000 wasifuge, wauze ng'ombe wakae nyumbani na hawatakuwa tena na mifugo, kwa sababu wewe kazi yako ni wakaangalia wote. Hebu nikuombe, na umeshasema unakuja, njoo Siha, nenda Longido, wasikilize wafugaji, tukae uangalie, tuone busara ya pamoja, bila kumuumiza mwekezaji anayetakiwa kuwekeza pale, lakini bila kuwaumiza na hawa wafugaji wengine. Lakini mheshimiwa, ushauri wangu mwingine mheshimiwa, ili ni eneo la hela, na nirudi tu pale kwenye afya. Ukiangalia madaktari wetu wanafurahi sana kufanya zile kazi. Ukienda Muhimbili na investment kwenye hospitali zetu za mikoa, asilimia kubwa uwekezaji unaofanyika ndani ya hospitali wanazalisha wenyewe madaktari wetu, wanazalisha wenyewe na wanajipa incentive. Mheshimiwa Waziri, ni kuombe zetu kubwa tuwekeze ndani yake kwa njia namba moja. Kwa mfano TALIRI ambao kazi yao ni utafiti, ni kwa nini tusifanye kazi kubwa ya kuongea na vyuo vikuu vikubwa na taasisi kubwa za vyuo vikuu? Ndani ya zile taasisi pakawekwa research kubwa ya kufanya mifugo na wakashirikiana kufanya utafiti. Moja, itatusaidia kujua mambo mengi, itaboresha mifugo yetu, lakini itaongeza incentive kwa wataalamu wetu ambao wako sasa. Mimi nikiwaangalia naona kwamba ukiondoa mshahara.
Hakuna namna nyingine wanayopata incentive. Kwa hiyo tukitengeneza namna. Lakini ya pili, kwa nini? Kwa mfano pale kwetu Siha kuna shamba la TALIRI, lakini kuna shamba la NARCO. Tukisema pale TALIRI wanafanya utafiti, alafu NARCO wanazalisha ng'ombe bora, alafu ndani mle mle ya NARCO wanatengeneza kiwanda na kile kiwanda kinakuwa kinauza nje na ukienda pale kwenye shamba la TALIRI mpaka kuna strip ya kushuka ndege ndogo. Maana yake ukiweka kiwanda pale, ukiweka na vitu vingine, wanaweza wakazalisha pale, na faida inayopatikana itaendelea kuboresha vitu vyetu vya mifugo, lakini itaongeza incentive kwa wataalamu wetu maprofesa ambao, kwa sababu mkuu, nachotaka inauma sana ukija ukimtizama profesa na ukimwangalia mazingira yake na anakofanyia kazi haiendani na ukubwa wa elimu alionayo. Mimi nikuombe Mheshimiwa Waziri, moja ya kazi ambayo nataka ufanye na nataka tu kukuambia serikali imefanya kazi kubwa sana, lakini mfano mzuri ni upande huu wa afya ambayo imefanyika. Serikali haijaongeza hela yoyote ya incentive, imetengeneza mazingira ya wataalamu kuzalisha wenyewe umo umo, fedha hizo zikasaidia serikali na fedha hizo zikasaidia wataalamu na wakaweza kufanya vizuri.
Asante mheshimiwa, muda wako umeisha.
Karibu Siha, na naomba tuendeni tukafanye vizuri kwa maana ya uzalendo na ujamaa wako tukauone kwa wakulima wetu, twende tuwasimamie wawekezaji lakini pamoja na wakulima.
Asante mheshimiwa.
Asante sana mwenyekiti.
Asante mheshimiwa kwa mchango wako.